Hebu fikiri, umeenda kwa padre kuungama dhambi zako, alafu kuna dhambi umeogopa kuitaja mbele yake, lakini yule padre anakuangalia usoni na kuitaja hiyo dhambi. Utafanya nini? Miaka 239 iliyopita palikuwa padre mmoja aliyeitwa Yohane Maria Vianney, ndiye aliyekuwa na karama hii ya ajabu. Alikuwa akiwaangalia watu usoni na kisha kuwatajia dhambi zao za siri. Hivyo baadhi ya watu walikuwa wakiogopa. Aliungamisha masaa 16 hadi 18 kwa siku na alishambuliwa sana na shetani usiku, lakini kamwe hakuyumbishwa. Huyu ndiye Mtakatifu Yohane Maria Vianney, padre wa Ars, aliyelindwa na mbingu na kuheshimiwa na dunia. Alizaliwa mwaka 1786 katika kijiji kidogo kilichofahamika kwa jina la Badly, karibu na mji wa Lyon, Ufaransa. Na wakati huu ulikuwa ni wakati wa mapinduzi ya Kifaransa yalipokuwa akiteketeza makanisa. Na mapinduzi haya yalikuwa yamepamba moto kweli kweli. Mapadre wengi walijificha na wengine waliuawa, lakini kwa mapenzi yake Mungu hii nuru ndogo haikuzimika katika ile giza. Bado Yohane alikuwa na muda wa kujitenga kusali rozari, na alikuwa na mapenzi makubwa sana kwa mama yetu Bikira Maria. Baada ya mapinduzi haya ya Ufaransa kuisha, sasa Yohane alipata wakati mzuri wa kukaa na kumsogelea Mwenyezi Mungu zaidi kwa uhuru zaidi, kwani makanisa yaliruhusiwa kuabudu kama ilivyokuwa kawaida. Hivyo Yohane alipata nafasi ya kwenda kusomea upadre. Kutokana kwamba umri wake ulikuwa ni mkubwa, kichwa chake kilikuwa ni kizito kuelewa mambo alipokuwa darasani, kubwa jinga. Yeye hakuwa na akili ya haraka na alifeli mara kwa mara, kwani alishindwa Kilatini, lugha ambayo pekee iliruhusiwa kutumika kwenye misa katika kipindi kile. Alikaribia hata kufukuzwa kutoka seminarini, lakini alijifunza kusali kwa machozi na Mungu alimchagua mnyonge kuishangaza dunia. Alipofanikiwa kuwa padre, moja kwa moja akapewa majukumu, na majukumu yaliyopewa, alipewa parokia katika kijiji kidogo kilichokuwa kikiitwa Ars, ambapo watu wa sehemu hiyo walikuwa ni wabaridi kiimani. Watu walikuwa wanakunywa sana pombe, walevi, wazinzi, wakicheza kamari, yaani kiufupi walijitenga mbali sana na uso wa Mungu. Yohane alipopewa katika kijiji kile hakulalamika, badala yake alikaa akapiga magoti, akamwomba Mungu, akafunga na akahubiri kwa upole ili watu waweze kumwelewa. Na taratibu Mungu alianza kugeuza mioyo yao. Mungu aligeuza moyo mtu mmoja, baadaye wawili, na hata kijiji kizima. Na hata leo hii kijiji kile katika kipindi kile kilifahamika kama kijiji cha watakatifu, kutoka kwenye wadhambi maarufu mpaka kwenye kijiji cha watakatifu. Yohane Maria Vianney alikuwa ni mtu mwenye karama za ajabu. Alikuwa na karama ya kutambua dhambi hata kabla mtu hajaungama. Watu walipokuwa wakimsogelea, wengine walilia hata kabla ya kusema neno. Historia inasema kwamba alikuwa akiona sana mapepo na alishambuliwa sana kimwili, na wakati mwingine alipokuwa amelala kitanda chake kilitikiswa tikiswa, alikabwa, na wakati mwingine alizisikia sauti zisizo za kawaida. Lakini Yohana alisema, shetani hanipigi vita kwa sababu najua nafsi ya dhambi inakuja kutubu kesho. Kumbuka kuwa padre huyu alikuwa ni padre wa toba aliyewarudisha watu wengi kwa Mungu. Ina maana aliwatoa katika mikono ya shetani. Hivyo shetani alikuwa na vita naye kubwa sana, lakini Yohane hakuogopa. Maelfu ya watu walifika katika Ars kutoka katika miji na maeneo maarufu mbalimbali, sio kwa kutafuta miujiza ya mwili tu, bali muujiza wa toba. Toba iliyowagusa mioyo yao kwa ndani na kumwelekea Mungu kwa ukamilifu. Alikufa kwa utakatifu wa kweli mnamo mwaka 1859 na kanisa lilimtangaza kuwa mtakatifu mwaka 1925 na baadaye aliwekwa kuwa msimamizi wa mapadre wote duniani. Ni kutokana na magumu na shuruba nyingi alizozipitia kipindi alipokuwa padre. Hivyo mapadre wote wanamuomba Mtakatifu Yohane Maria Vianney awasaidie wanapopitia shida na taabu katika maisha yao ya utume. Leo jina lake linaishi sio kwa sababu ya miujiza ya kimwili, bali kwa sababu ya nguvu ya sala, toba na maisha ya kujikana. Kanisa huadhimisha sikukuu yake kila inapofika tarehe 4 mwezi Agosti. Mtakatifu Yohane Maria Vianney anatufundisha kuwa Mungu haangalia akili au maarufu ili apate kufanya apate kuwa mtumishi wake wa pekee, bali yeye huangalia moyo mnyenyekevu Ulio tayari kumpenda bila masharti. Je, upo tayari kutubu, kuishi kwa unyenyekevu, kukumbatia wito wako kwa uaminifu kama yeye? Haijalishi wito wako ni wa ndoa ama wa upadre, upo tayari kutumikia wito wako kwa uaminifu? Kama umefanikiwa kuiangalia video hii hadi mwisho, tafadhali usisahau kusubscribe kwa video nyingine za utakatifu, tafakari na mafundisho ya imani ya kweli. Ni mimi mtumishi wenu mdogo nisiyestahili, Oscar Mkatoliki. Tumsifu Yesu Kristo.